Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, ni siku nyingine, unaona tumechafuka na uzi mpya. Ni mambo na Jayrutty via Diadora.
Wanasema kwamba huo uzi bwana unaweza kaenda nao ukweni huko.
Auzi, yani mimi ninachokiona uzi unaweza ukaenda nao mahali popote na bado ukafanya mambo makubwa na watu wakurespect, kwa sababu sijui nizungumze vipi ili Watanzania ambao hawajaunyaka huu uzi wanielewe, lakini hakuna uzi bora tuliwahi kutoa. Hakuna uzi bora kuanzia timu ya taifa, clubs zote za Tanzania unazozijua ambao uliwahi kutoka kama uzi wa Simba wa mwaka huu. Huu ni hatari. Unbelievable wanaita.
Bwana sawa, wewe kama mzee wa fact, fact zako ni zipi kwa jezi ambazo Simba mmezitoa? Kuna mweupe, kuna mwekundu na ule third kit. Kifakti zaidi, mtengenezaji wa jezi unamzungumziaje?
Mtengenezaji wa jezi kwa kweli amekuwa na ubunifu mkubwa, kwa sababu the way unavyojaribu kuiangalia jezi yetu ilivyo, ya jezi nyekundu rangi kuu zaidi ambayo inapendwa, jezi nyeupe, jezi ya blue, ni jezi nzuri zote. Yani quality unayoiona kwenye jezi nyekundu kama hii ndo quality unayoipata kwenye jezi nyeupe, na ndo quality unayoipata kwenye jezi ya rangi ya blue. Kwa hiyo tulivyo naona mambo ya kidesigner yalikuwa ni makubwa. Naweza nikasema mimi ni mtu natokea Kagera, nam appreciate, namkubali Joseph Rwegasira Muhaya mwenzangu ametoa kitu. Brother, nimeona kuna vitu kwa mfano kama kuna mtu anaitwa Mchome ameweza kuzungumza kwamba oh, sisi tunaiga kuskani. Ametengeneza hiyo clip asubuhi kwamba tuna kuskani, aliyeweza kuanza kuskani ni Yanga. Lakini nataka nikwambie brother, hakuna mahali unaenda unaskani mfuko ukasema umeskani. Jezi inaskaniwa, kitu hicho hapa kinachoskaniwa ni jezi, sio mfuko unaofunga jezi. Brother, Simba ni oh, yani nataka niseme, sijui nizungumze hata Kiingereza wanielewe. I say that any people don't compare the jersey of Simba with another jersey in Tanzania. Don't compare, because the jersey of Simba is very better, very better, more expensive. It's good. Not compare the jersey of Simba with another one in Tanzania. If you want to compare the jersey of Simba, you can compare the jersey of Simba, AC Milan, Chelsea, Manchester United. Compare with this one, but don't compare with the Azam or Yanga or Nyumamwiko. Don't compare the jersey of Simba with another one. The jersey of Simba is very good. It's good material. It's plastic material. So it's not cotton, this one. This is plastic material. Don't compare the jersey of Simba with another one in Tanzania. I say that people, if you want buy the jersey, buy the jersey of Simba. Yeah, the new one, this one. Don't compare the jersey of Simba with another one. The jersey of Simba is very better. It's good one. Yeah.
Bwana sawa. Na ukiangalia kuna walisema kama vile zilivuja, wakasema kwamba jezi ni zile zile za msimu uliopita, kuna baadhi ya vitu vimebadilishwa tu. Unawaambiaje?
Nataka niwaambie, yani ili wajisikie vizuri, jezi iliyovuja ya Simba ni hii hapa. Lakini utofauti wa jezi iliyovuja na hii hapa ni kwamba aliyepiga ile jezi picha alipiga na Infinix ile ya zamani. Yeah, lakini ukiipiga na mimi nadhani watu wataona hii video inayotengenezwa hapa, watu wataiona, watakompea jezi hii hapa na ile tulikuwa tunaonyeshwa mtandaoni. Mimi sikudanganyi. Jezi iliyovuja ni hii hii, lakini baada ya kutoka kitu chenyewe oji wakakiona, wao wenyewe wanatupigia saluti. Ni hivyo tu, hawataki kusema kwa sababu wao tulishawajua, wana viburi, lakini jezi yetu ni kali. Jezi yetu huwezi kuifananisha na klabu yoyote hapa Tanzania. Afrika klabu zinahesabika. Klabu yenye jezi kama za Simba zenye quality kama hii hapa, unapata klabu kama Orlando Pirates ndio yenye jezi kali, Al Ahly ndio yenye jezi kali, alafu na Simba. Hizi nyingine zote watatusindikiza tu kwenye idara ya jezi, ila tunawaambia wamezoea kuiga. Sisi tunawaruhusu, wanatakiwa waige. Kitu kizuri kinaigwa. Kwa mfano sisi sasa hivi tuko kwenye Simba Wiki, ila wao wana msimu sijui ni wa 7 sijui wa 8, ila sisi tuna misimu kadha wa kadha kadha. Yaani unakumbuka kipindi anaongoza Mheshimiwa Hassan Dalali, Simba ilianzishwa ile Simba Day, akaja Evans Aveva ameongoza, Simba tunaendelea na hiyo tamaduni, lakini wao wameanza juzi. Kwa hiyo kila kitu kinaigwa, walivyoiga vitu vingine. Tunawaambia Joseph Regasira, utapata dili sana hapa Tanzania, kwa sababu wao wanajipangaga kushindana na sisi, kumbe wanakuwa wamechelewa. Ila tunakuahidi Muhaya mwenzangu, nakuahidi endelea kutengeneza vitu quality kama hivi, utakwenda kupata uwekezaji sehemu nyingine, wataiga. Mimi ninaamini brother, nakwambia ukweli, hii lazima nyuma mwiko wataiga tu. Yeah.
Bwana, kwa Arusha inaonekana kama mashabiki wa Simba ni wengi sana. Jezi zimekuja jana, lakini kuna wengi walikuwa wanalalamika kwamba wamekosa jezi, mambo mengine mengi. Hawa wasambazaji unawaambiaje wakati wakisambaza mikoani? Maana ni kama Arusha watu wengi walikienda kufuata jezi wanakuta bwana zishakata muda. Kuna watu washaziwahi mapema mno.
Waambie wasichelewe, mzigo mkubwa ambao uliobaki unaoweza kuupata ni ndani ya Simba Burudani. Simba Burudani tuliagiza jezi zetu special, yaani zile zimekuja kwa ajili ya watu wa Simba Burudani, lakini pia sisi hatuna roho mbaya, tunaamua kuwapa na wengine jezi zetu. Kuna ambazo zipo, lakini obvious nikitaka kuambia ukweli, ukienda kwa Fred Vunja Bei pale maeneo ya Friends, kama unaelekea Friends Corner huwezi kupata jezi ya Simba. Unaweza ukapata kama ukibatika utapata jezi ya rangi ya blue na rangi nyeupe. Ukienda pale Posta utapata jezi ya rangi ya blue na rangi nyeupe. Ukija Simba Burudani unaweza ukapata kwa wale wa saizi kubwa, wale mabigi wale, unaweza ukapata jezi yako nyekundu, unaweza ukapata jezi nyeupe, unaweza ukapata jezi ya blue. Lakini kwa grade, kwa ukubwa, nadhani hizi jezi nyeupe na blue ziko mingi sana kwa ajili ya watu ambao maumbo yao kidogo ni madogo, lakini zile za mapapaa nyekundu zipo zinapatikana. Ila nawaambia watu wa Simba, msiwe mnaacha kuchangamkia fursa. Sisi Simba Burudani kila siku tulikuwa tunaweka pre-order, pre-order. Watu hawaelewi maana ya pre-order ni nini kila siku. Lakini nataka nikwambie brother, sasa kwa mfano mzigo wetu sisi ulichelewa kuingia. Uliingia na BM ya saa 10. Wakati tumeupokea pap, nakumbuka tuliwasiliana mimi na wewe, nikakwambia kuna mali napeleka jezi mara moja. Ule mzigo brother tumesambaza. Yaani kila mwana Simba aliyekuwa amelipia amepata jezi yake aliyokuwa anataka. Kama ni rangi nyekundu amepata, kama ni rangi ya blue amepata, kama ni rangi nyeupe amepata. Lakini nataka niwaambie watu wa Simba, tunavyokuwa tunazungumza kwamba changamkia fursa, hakikisha unachangamkia fursa, kwa sababu Simba hatuna shughuli ndogo. Unaona mzigo wa jezi umekuja au umeambiwa kwamba jezi zinapatikana, nenda kanunue jezi yako haraka. Kwa mfano sasa hivi kuna watu wanaenda wanahangaika, unaona kupigia simu, nataka jezi, nataka jezi. Kuanzia mwanzo sisi tu wakati tunasema tuna jezi au jezi zinakuja, weka oda yako mapema, watu walikuwa wanaona kama utani. Nataka niwaambie watu wanaonitazama, mimi naitwa Mabruki mzee wa Fact, natokea tawi la Simba Burudani, tawi mashuhuri, tawi maarufu. Brother, hapa Arusha matawi ya Simba yako mengi, lakini Simba Burudani ndo sisi pekee tunauza jezi za Simba. Yaani Simba Burudani ndo sisi pekee tunauza jezi za Simba. Kwa nini sisi pekee? Sisi ni tawi namba 2 kwa ukubwa ndani ya Simba Sports Club. Yaani tawi namba 1 ni Wekundu wa Terminal. Wekundu wa Terminal kwa asiye wajua ndo akina Agi Simba, akina Ndevu, akina yule nani anaitwa Kigoma yule.
Kuna Mo
Wale wote unaowajua wale wanaosafiriki na Simba kila mahali. Sawa? Wale ndo tawi namba 1 kwa ukubwa na kwa nguvu. Lakini tawi namba 2 duniani linaloisapoti kwa namna yoyote Simba. Simba Sports inategemea maamuzi kutoka katika tawi lile, pia ni tawi la Simba Burudani. Kwa hiyo kikubwa, watu wa Simba walioko kaskazini, watu wa Simba walioko Arusha, jitahidini jiunge na tawi kubwa. Mimi nisingekuwa naweza kuhojiwa hivi bila kujiunga na tawi la Simba Burudani. Mimi ni mwana Simba, najulikana miaka mingi sana. Kuanzia nikiwa mdogo mimi sijawahi kuweka nguo ya rangi ya njano, sijui kijani, sijawahi vaa. Hata Chelsea timu yangu ilikuwa kuna kipindi ilikuwa na msimu inatumia jezi ya njano na blue yenye rangi ya blue, yenye maandishi ya blue. Ile jezi mimi nilikataa, nilivaa jezi nyingine, lakini kitu cha njano mimi kwangu sitaki. Kwa hiyo watu walioko kaskazini tunawaomba wajiunge na tawi mashuhuri, tawi la Simba Burudani, kwa sababu Simba Burudani ni tawi ambalo unapata kila kitu. Imagine huu mzigo tunaokuambia umekuja, si hatujaenda mahali popote, tumeenda pale Simba Sports, tukawaambia tunahitaji pisi 1000 za jezi. Brother, ninavyozungumza nikikwambia pisi 1000 zimekuja, zimebaki kama ni nyingi, ni pisi kama 150 au 100. Pisi nyingine zote tusha, yani ubaya ubwela umeshasambaa kila mahali. Yani ushafanyika kila mahali. Kwa hiyo yote anayetaka jezi ya Simba, ili nisije nikasahau kusema hili, kwa hiyo yote anayetaka jezi ya Simba Sports, pigie mwenyekiti wangu Bwana Teo Valerian, ndo mwenye jezi. Pigie mwenyekiti Bwana Teo Valerian. Yani hapo nikuunganishie pia sui na namba kwa atakayetaka kupiga, piga 0621 0621 14 92 95. Takutana na mwenyekiti kijana, mwenyekiti ambaye hana mbambamba. Tumempiga mingine tena, si ulikuwepo juzi? Tumempiga mingine minne tena, ataendelea kutuongoza. Maana yule ni mtu ambaye anaipenda Simba. Yaani imagine ameacha kazi zake nyingi sana kuzifanya, lakini akahakikisha jana tumesambaza jezi mpaka usiku saa 4. Mwana Simba yoyote aliyelipia amekutana na jezi yake mpaka usiku saa 4. Tunafanya kumgongea mtu hodi hapa. Ubaya ubwela umefika. Huu hapa, hebu tia uzi kwanza uone.
Bwana sawa.